Bwana Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha katika maonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Mashabiki hapo wamemiminika kweli kweli kwa sababu Zuchu bwana ni kama anawakata vilimi wale wote ambao walikuwa wanahisi kuwa Zuchu sasa hivi atakuwa na depression na nini, maneno kwa sababu yalikuwa mengi, so wakahisi labda Zuchu ABCDE, lakini kumbe Zuchu bwana yuko safi tu na maisha yake yanamwendea. Na hapa bwana ameposti, hizi ni picha ambazo Zuchu alikuwa kwenye harusi ya mtoto au binti wa GSM Don Tajiri pale Mlimani City. So Zuchu hivi ndivyo ambavyo alikuwa ametokelezea, unaona bwana, na yes, yuko na rafiki yake hapo Shamira Mshangama na nini safi, alafu akasema the GSM family wedding night. Unaona bwana, na Aunty Ezekiel hapa akaja kwa kimoja makopa kama yote. Huyu akaja akasema anti, mimi nakupenda sana. Anasema hebu na lakini hujawahi kunijibu kipenzi changu, lakini nakupenda sana. Haya bwana, Khadija Kopa akaja kwa kimoja makopa kama yote. Huyu akaja akasema mamake Kopa wa jina wangu mashallah. Huyu anasema Hasmail. Huyu anasema the queen. Zuchu, mimi nikiwa BFF wako, yeyote atakaye kusema naenda kupigana naye, huyo ni Pipitida. Huyu akaja akasema njoo tupigane, anasema nipo hapa Ruaha. Huyu akaja akasema sawa baby, kura, kwamba sawa baby, kura unazo. Huyu akaja akasema kwamba tena mimi mwenyewe naruka naye. Huyu akaja akasema kwamba umekuwa ankotie wewe Pipi. Huyu akasema kwamba wewe ni mnafiki, unataka uchawa tu Pipi, huna lolote. So Pipi huyu bwana mkata viuno huyo. Anasema kwamba unapenda ugomvi sana Pipi, eh? Njoo tugombane sasa, njoo tugombane. Unataka uibe mume wa watu, tunakujua wewe. Huyu akaja akasema labda tugombane kitandani. Huyu akaja akasema sawa, njoo tugombane kitandani, nipo tayari. Huyu anasema kwamba umeshachelewa, nafasi imeshajazwa na mtu mmoja, kwamba nafasi imeshajazwa na mtu mmoja kama milioni 10, naye ni Uncle T. Anasema kwamba oya, na play part yake vyema, ana play part yake vyema kabisa inavyotakiwa. So hapa anasema nafasi hiyo ameshichukua Uncle T. Haya, Baby Nadia akaja kwa kimoja love. Huyu anasema Zuchu ni mbaya sana, kwani huwa mnamwangalia kwa vigezo gani? Zuchu ni mbaya sana, kwani huwa mnamwangalia kwa vigezo gani? Huyu akaja akasema wanaangalia kwa jicho la wivu. Okay. By the way, huyu alikuwa anamaanisha kuwa mnaosema Zuchu ni mbaya huwa mnaangalia kwa vigezo gani? So huyu hapa akaja akasema wago wanaangalia kwa jicho la wivu. Yasa hata mimi sijui kwa kweli. Yasa kwamba watu tu na roho zao za hasadi. Huyu akaja akasema kwamba tumewachoka. Anasema inabidi wanywe dawa za kutuliza maumivu watulie. Anasema hizo ni roho tu za kichawi, husida zinawasumbua, hakuna vigezo vyovyote. Sasa kwamba urembo wa asili anao, wana wivu tu hao. Yani kabinti karembo kama haka alafu nasema kabaya. Anasema mzuri alafu natural, hajajichubua wala kuweka mavitu bandia. Huyu hapa anasema watu wanaona weupe ndo uzuri, shenzi kabisa. Sasa kwamba sijui ni ignorance au illiteracy. Huyu akaja akasema shangaa na wewe, wanachamana basi zaidi ya kuangalia kalio, wanachojua uzuri ni kalio. Huyu akaja akasema hivyo hivyo jamani, mimi mwenyewe anashangaa, sijui wanaangalia kwa makengeza, mdada wa watu mzuri sana alafu anasema eti mbaya. Huyu akaja akasema Zuchu ni mwanamke mwenye nyota, Zuchu ni mwanamke mwenye nyota kali sana hapa mjini, pendeza sana baby. Huyu hapa anasema binti mzuri kweli kweli, mashalavu huyo, pendeza sana mke wa BFF wangu. Nyie Zuchu wangu mzuri, nina na mapozi huyo. Sasa kwamba ila uongo ni dhambi bwana. Zuchu wewe ni mzuri bwana. Zuchu wewe ni mzuri bwana. Huyu akasema pia kwamba kwa kweli she has a good smile. Huyu akaja akasema kwamba da Zuchu, hata kuniibia visambusa, hujaniibia, nimelia sana Saidi Saidi. Yakaja akasema sio nguo tu na uzuri unachangia. Huyu akaja akasema welo Saidi. Kwa huyu akaja akasema kuwa anasemaje Zuchu, huna baya, blessed woman. Anasema kwamba muchuchu mswiti switi.
Jamani, Zuchu ako na hipsi. Sasa kwamba Zuchu nisamee, ex wako anaumia sana. Huyu akaja akasema kwamba elegant, more classic than expected. Kwa sababu kwamba hatimaye msanii wangu Zuchu amerudi kwenye ukurasa wake, nilikumisi sana. Da Zuchu umependeza sana. Anasema blessing family, kila hatua dua. Huyu anasema mastaa ninaowapenda ni Zuchu peke yake, umpendeza sana. Anasema haringi wala haombi pesa ya kodi mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba unazurura wewe. Sasa kwamba wewe si umeniaga unalala wewe. Haya bwana, bwana fahamiana. Huyu akaja akasema kwamba a gorgeous queen. Huyu anasema kwamba my queen, salute Zuchu. Anasema kwamba you are so gorgeous, be mzuri, beautiful. Angalau moyo wangu utakuwa na amani sasa nimekuona Zuchu. Hao ni mashabiki wa Zuchu. Zuchu wangu nakupenda sana. Huyu anasema kwamba kwa kweli wife material. Mimi nakupenda sana Zuchu. Nakupenda sana Zuchu. Chombo ya Simba. My favorite, anasema my Zuchu. Vya kurithi vinazidi Zuchu. Hatatokea kama wewe kwenye muziki. Anasema dada upo vizuri sana. Mrs Nasibu. Huyu anasema kwamba dada msaka kodi hawezi kualikwa minuso kama hii hata siku moja. Eti dada msaka kodi hawezi kualikwa minuso kama hii. Watu wanamsema Rita jamani. Kwamba bwana mdada msaka kodi hawezi kualikwa kwenye minuso kama hiyo. Kwa nini minuso? Huyu anasema kuwa mashallah, mashallah umpendeza sana, huna baya. Anasema kwamba mnaomsemaga mko wapi ila waja King Zuchu, pumzi yake Simba. Huyu anasema walai nakupenda bure Mrs Nasibu G mwenyewe huna baya kabisa, endelea kuwabaruza.